Yes bwana, kama unavyoona hapo msanii Harmonize ameweza kufika kwa DC Mwijaku kuweza kumsapoti kwa sababu alipewa mwaliko. Sasa tunamwona kwamba Harmonize kwa kuweza kuitikia wito wa Mwijaku ameweza kufika kwa Mwijaku kuweza kumsapoti, lakini pia kama kawaida kwa sababu Harmonize familia ya Mwijaku, kwa hiyo ameweza kufika kuweza kusapoti kile ambacho Mwijaku amekifanya haswa katika maisha yake. Ameweza kuzindua nyumba yake. Kwa hiyo leo yupo kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile ambacho Mwijaku ameweza kufanya. Yes, kama nilivyokuambia kwamba Harmonize ameweza kufika hapa na tunaona mabodigadi wake wameweza kufika hapa nyanya. Yes, mabodigadi yake ameweza kufika na Harmonize ameweza kufika pia. Tunaona kwamba msafara ni mkubwa, mabodigadi kama unavyoona kwamba yeye anapokuambia kwamba thamani ya gari lake ni rudi chini, thamani ya nyumba yake ni bilioni 1.35. Huyo. Yes, tunaona meneja yake Chopa akishuka. Ongeza light sio. Tunaona meneja yake Chopa akishuka kuweza kujumuika na Harmonize. Tunaona kwamba tayari ameweza kufika. Yes, tayari tunaona kwamba Harmonize ameweza kufika na tunaona kwamba yupo kuweza kumsapoti Mwijaku kwa sababu ameweza kumwalika kuweza kushuhudia kile ambacho Mwijaku amekifanya haswa katika tukio zima la kuweza kuzindua nyumba yake Kathili ambayo ameipa, amesema kwamba ina thamani ya bilioni 1.35. Kwa hiyo tupo hapa kuweza kukuletea kile ambacho kinaendelea, na tunaona baadhi ya memba wa Konde Gang, tumeona Sam Chapole, lakini pia Zara Boy, lakini pia tumeona Mudi Mnyama, lakini pia tumeona meneja yake, I mean kwamba hapa namzungumzia Chopa. Kwa hiyo Harmonize ameweza kufika na kauli mbiu ya Mwijaku anakuambia kwamba Harmonize ndio mgeni rasmi. Kwa hiyo mgeni rasmi ameweza kufika. Kwa hiyo kitu ambacho kinasubiriwa ni kuweza kuzindua nyumba ya Mwijaku, kwa sababu tulikuwa tunamsubiria Harmonize aweze kufika hapa na tumeona tayari Harmonize ameweza kufika. Kwa hiyo kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu ni kuona Harmonize akiweza kutoka katika gari na kuweza kuingia ndani. Pengine kuna jambo ambalo Harmonize atalifanya kwa ajili ya kuweza kusupport kile ambacho amekuja kusupport. Pengine kuna walau neno la kuweza kumpa Mwijaku kwa sababu ni familia yake. Kwa hiyo leo tupo hapa kuweza kuona kwamba Harmonize ameweza kufika hapa, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba Harmonize amewekwa kama mgeni rasmi. Kwa hiyo tupo hapa live na tunakuletea update kibao. Mimi naitwa African Voice, lakini pia bado tunaendelea kukuletea taarifa kemkem hapa katika Kathili la Mwijaku yenye thamani ya bilioni 1.3, na kitu ambacho yeye anakuambia kwamba ameweza kuwapa funzo machawa wote ambao walikuwa wakimdharau wakisema kwamba ni chawa ambaye hana akili, lakini mwisho siku kwamba tumeona kwamba ameweza kuwaheshimisha wale wote ambao, lakini pia ameweza kukata utepe, nikimaanisha amekata mdomo. Tunaona kwamba ndani ya gari yupo Ibra, lakini pia tunaona Sam meneja wake Chopa. So hapa ndipo Harmonize anakaribia kushuka. Yes, Harmonize tumeona kwamba ulinzi umezingatiwa. Harmonize yupo katika gari, tunaona kwamba taratibu anaweza kushuka. Yes, huyo hapo Harmonize yupo karibu kuweza kushuka. Tunaona kwamba Harmonize, tunaona Ibra, lakini pia Harmonize yule pale. Yes, Harmonize tunaona kwamba ameweza kufika, ana familia, anasalimiana na Mwijaku, anapunga mikono Harmonize yule pale, lakini kikubwa zaidi kwamba Harmonize Anakwambia kwamba yeye ameitikia wito kwa brother wake na ni mgeni rasmi kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunafurahi kuona Harmonize ameweza kuitikia wito, lakini kwamba ni mgeni rasmi kwa siku ya leo. Harmonize ameweza kuingia ndani kuweza kuangalia na kushuhudia kile ambacho kitaendelea. Kwa hiyo Harmonize tuanze. Yes, Harmonize ameingia ndani. Harmonize ameingia ndani na tunaona kwamba yupo anafanya exclusive interview. Yes, Harmonize huyo hapa. Yes, Mwijaku anazungumza.
Nilimwambia kuwa utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana, na ninachokishukuru kikubwa ambacho kila kidogo nilichokuwa nakipata nakifanyia uwekezaji. Kwa mtoto wangu, na nikasema kwa kauli yako ile basi na mimi
Kwamba Harmonize aweze kumalizana na anakaribishwa katika jumba la Kasri la Mwijaku ambalo lina thamani ya bilioni 1. Kwa hiyo hapa tunamkaribisha Harmonize.
au na kundi gani kwa kitu gani? Unatakiwa uwe na kitu mtu akuone akutanishe nao. Kwa hiyo karibu, nikasema ndugu yangu utanikatia utepe, ndugu yako nitaishi hapa. Kwa hiyo jambo changamoto yote nitakayopata ndugu yako jua niko hapa.
Inshallah.
Karibu sana
Mimi nikupongeza tu mwanangu, hongera sana mzee. Hongera sana, unajua kuthubutu. Kama ulivyosema mwenyewe umekuwa ni mpambanaji wa siku nyingi babu, na siku zote ukiwa mpambanaji wa kweli ukimtanguliza Mungu lazima vitu vinakaa kwenye mstari mwanangu, kwa sababu mimi naamini Mungu hakutuumba tuje kuwa maskini au tuishi maisha magumu. So mengi tutaongea behind the camera, tuelewa, lakini mimi nikupongeze tu na yeah man, umeniinspire babu.
kabisa.
DC, maneno mengi huleta fitna.
Umeniinspire.
Twende tukalione kafe.
Kabisa. Naomba nende, naomba njia hapa nikakate utepe na ndugu yangu.
Kathiri babu.
Naomba njia basi.
Yes, bwana, tayari Harmonize ameweza kufika hapa. Na unaona bado anaweza.
Hapo sasa njia.
Yes, Harmonize bado yupo hapa. Yes, Harmonize tunaona kwamba anaenda kutambulishwa, kukaribishwa katika nyumba ya Mwijaku. Harmonize anaweza kukata utepe. Yes, Harmonize yupo anakata utepe kama Harmonize anakata utepe. Yes, bwana, Harmonize ameweza kufika nyumbani kwa Mwijaku, mgeni rasmi, na tunaona kwamba anakata utepe. Tunaona Mwijaku yupo pale. Yes, rasmi anaposema kwamba anakata utepe. Yes, yes, anahesabu. Tunaona kwamba Mwijaku, yes, Harmonize yule pale tayari shakata utepe. Wanakumbatiana. Tumeona kwamba moment ya upendo na tayari wameweza ku Yes bwana, hiyo ndio ilikuwa ni moment ambayo.